Ni vizuri pia wakati tunawatembelea kina mama, wakati tunatambulisha pia taasisi, wajue lengo la taasisi ni nini. Taasisi lengo lake ni kumsemea mama na mtoto, kuangalia haki zake za msingi, anatakiwa azipate, na kama azipati nini kifanyike ili aweze kuzipata. Kwa tukasema ni vizuri pia tuweze kuwatembelea kwa maana ya kwamba kuwasalimia, lakini lengo letu ilikuwa sio kuja mikono mitupu. Tukasema wakati tunawasalimia walau kidogo tugusane kwa namna moja ama nyingine. Tunaelekea kufunga mwaka, tunaelekea kwenye sikukuu za Christmas na mwaka mpya, walau tutoe hata neno la shukrani kwa upande wao, kwa chochote ambacho watakipokea sisi kwetu tayari kitakuwa ni nini? Ni sadaka. Kuliko tungekuja hivi hivi afu mwisho wa siku tukaondoka hivi hivi, inakuwa pia haileti picha nzuri. Kwa hiyo nitasema tu kidogo kama mwenyekiti wa mkoa, kile chochote kidogo ambacho mtakipokea mkipokee. Siku nyingine tunaweza tukaja na kikubwa zaidi. Mwisho wa siku tuendelee kumsemea mama juu ya haya yote ambayo anayafanya kwa ajili ya kina mama wengine. Jambo lingine la msingi na la mwisho ni mazuri ambayo mmeyaona. Najua kuna wengine wamejifungua zaidi ya mara mbili. Ulipokuja mwanzo na ulipokuja sasa, nadhani kuna utofauti pia, mtakuwa mmeshafanyaje? Mmeshauona. Kwa hiyo tuwaombe mkawe mabalozi wazuri wa kumsemea Mheshimiwa Rais. Rais Samia Suluhu Hassan ndio mwanamke namba moja anayewakilisha kina mama wote kwenye masuala mazima ya kiutendaji na kiongozi. Tukaona ni vizuri pia tuanze na yeye, baada ya hapo tudili pia na kina mama wengine. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kujali wanawake, mbali na wanawake pia kujali watoto. Kwa sababu tunazungumzia mama na mtoto, mtoto hawezi kupatikana bila mama, bila shaka. Kwa hiyo nipongeze pia jitihada ambazo amekuwa akizifanya Mheshimiwa Rais, mbali na nchi jirani au mikoani. Hapa tumefika, tumekutana na generator, kwa sababu ilikuwa ni changamoto daktari kwenye swala zima la operation. Wakati operation inaendelea huwa kunatokea changamoto ya umeme. Kwa sababu huwezi jua, TANESCO wanaweza wakawa wanajua kila kitu kiko safi, lakini umeme ukakuta imetokea hitilafu aidha kutokana na mvua au kutokana na changamoto ya hapa na pale. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, Mheshimiwa Rais ametujali na lengo anatambua mchango wa kina mama, lakini pia anatambua umuhimu wa mtoto anayekuja, kwa sababu ndio marais wa kesho na ndio viongozi wa baadaye. Kwa hiyo tushukuru katika hilo na tukupongeze mganga mkuu kwa kutuonyesha baadhi ya vitu ambavyo mama amevileta na tumeviona kwa nini kwa vitendo. Kwa hiyo ndio maana tulipofika hapa Mazwi tukasema tuonane na kina mama. Lengo ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, afu pili ni kuonyesha umma kuwa Mheshimiwa Rais anawajali wakina mama. Baada ya kusema hayo machache, nitumie fursa hii pia kumshukuru mganga mkuu na kushukuru wahudumu wote kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya.